Nimesimama tena katika uwanja huu hapa Tambani na nimepokelewa kwa shangwe na vigeregere na ndugu zangu wa hapa Tambani, na wakionesha matumaini makubwa kwa chama chao, Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana wanatambani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli usiopingika, Chama cha Mapinduzi kimenikabidhi ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025, na yote nitakayoyasema yananyambuliwa kutoka katika ilani hii ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, na nitahakikisha ya kwamba ninaisimamia ilani hii ambayo ni ilani bora ukilinganisha na wengine ambao wao hawana hata hiyo ilani yenyewe ya uchaguzi ya chama chao. Mimi kila nikitazama Tambani hii, ikiwa watakosea wakachagua uongozi mwingine nje ya Chama cha Mapinduzi, watakuwa wamekosea pakubwa sana. Maana Magufuli anashinda tena kwa asilimia zaidi ya 90 inshallah. Mie Ulega nashinda.
Zaidi ya 95.
Niwaambie ukweli tu jamani, hivyo. Yaani mpaka hii leo kila nikitazama sioni nashindana na nani, nashindana na upepo namna hii. Nyie mshaona mgombea huko anayetaka ubunge huko? Wanaweza? Wako wapi? Wamepotea nji, wamepotea ile mbaya. Kwa hivyo nawaombeni kwa heshima kubwa na taadhima, wazee wangu wa Tambani, mama zangu wa Tambani, vijana wenzangu wa Tambani, mpeni Mwaijibe kura zote za ndio. Mpeni Mwaijibe. Mwaijibe, ajenda yetu baada ya tarehe 28 watatupa kura zote hawa wazee. Usione hivi, wanajua hawa chama cha kukichagua. Hawawezi kuchagua sumu. Sumu ukionja umekwenda na maji. Wala hamna mjadala. Tutarekebisha lile daraja. Alafu nimeona hii barabara, ajenda kubwa ni lile daraja. Alafu nimeona na hiyo barabara madimbu yamekuwa makubwa sana, tutayaweka sawa yale. Na mimi hapa nimekuja mwenyewe mwezi wa 4 mwaka huu. Unajua kuna watu hapa wanadhani mimi mgeni huko. Eti kuna mtu mmoja akasema hawanioni kura hadi kura. Nikamwambia huyo mgeni wewe. Mie huku wala sio kura hadi kura. Mwezi wa 4 mwaka huu nimefanya mkutano mkubwa Mkoga. Mkoga, nimepita barabara hii hapa hii hapa. Mkoga, waliokuwepo Mkoga wanyoshe mkono juu. Ndio. Kwani kuna uchawi hapa? Hakuna uchawi baba. Haya, kabla ya mwezi huo tumefanya mkutano serikali ya kijiji pale Tambani pale. Nimechimba kisima na jambo gani lingine Tambani pale kwa Makamba pale. Ndio Tambani yeye pale. Juzi tu. Tulikuwa tunafanya kazi ya umeme. Alafu kuna mtu anasema hatujawahi kuwaona, haujawahi kuwaona wewe uji kwenye mikutano baba. Wewe uji mwenyewe huko unakuja kutusingizia sie mambo yasiyokuwepo.
Ametumwa huyo. Tena kwa uhakika zaidi wape ratiba nzima hii.
Tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2019 nimekuja. Tarehe 12 mwezi wa pili huo huo nilikuwa kata hii. Tarehe 9 mwezi wa 3 2000. Mzee, unajua ungewakuwa unawaonesha yale maandishi ya rangi ya kijani yale. Maana nilikuwa na saini na peni yangu ya kijani. Tarehe 9 mwezi wa 3 2019 nimekuja. Tarehe 1 mwezi wa pili 2020 nimekuja. Tarehe 10 mwezi wa 4 2020 nimekuja. Na leo tena tarehe 14 mwezi wa 9 2020 niko hapa. CCM oye! CCM oye!
Sasa niwaambie, huo umeme huo Tambani A ifikapo tarehe 29 ya mwezi huu mkandarasi anatukabidhi kazi yetu. Hatua inayofuata ni nini? Hatua inayofuata itakuja kufanywa tathmini ya kwamba nani kapata, nani hakupata, mtaa gani umeingia umeme, mtaa gani haujaingia umeme, kichochoro gani kimeingia umeme, kichochoro gani hakijaingia umeme.
Mkoga juzi umewashwa umeme.
Ai, uko Mkoga nimeuambia mimi mwenyewe mpaka mara ya mwisho nafanya mkutano wa hadhara pale Mkoga, nilimweka manager wa TANESCO kwenye loud speaker, waliokuweko Mkoga walinishuhudia. Amani upo au upo hapa? Amani Kinyaga, mwenyekiti wa kitongoji cha hapa, huyu hapa huyu. Mimi ninawajua watu mpaka majina yao. Alafu wewe uniambie mimi siji huku Tambani. Inakuwaje? Na kwenda usiku na mchana Tambani lo salale. Ulega na ubaya gani mie am. Na kwenda usiku na mchana Tambani lo salale. Mwaijibe na ubaya gani mie am. Mpeni Mwaijibe huyu. Huyu akija nitamfungulia milango. Amani huyu hapa anaandika message kwenye simu yangu mimi asubuhi, mchana na jioni. Yule bwana mkubwa mwingine mnene mnene, yule mwenyekiti wa kitongoji kile cha Mkengeni, panaitwaje? Mkengeni, Mikengeni, yuko wapi yule bwana mkubwa? Huyu hapa huyu. Nawajua mpaka kwa sura. Nawajua mpaka kwa sura. Wewe una hata wiki umeniandikia message, kweli si kweli?
Ni kweli kabisa, nimemwandikia mheshimiwa ujumbe
kwenye WhatsApp, tuna chati tu. Amani naye hivyo hivyo, Ilari Komba naye hivyo hivyo. Makamba Nasibu uko wapi? Nasibu Makamba. Nasibu Makamba yuko wapi? Yes, kaa hapa. Hili ndio jeshi langu hili. Simama hapa. Yes, simama hapa. Mnasemaje? Piga kelele kwa wenye viti wake. Alafu tuletee kafu, kafu hiyo kuio. Na ndugu zangu hapa Luzando, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru sana nyie kwa mapokezi yenu mazuri, nimeambiwa niseme kwa haraka ili kusudi kuweza kuokoa na muda kabla muda ule wa kisheria saa 12 kamili haujaisha. Nimekuja hapa Luzando kuwaombeni kura. Kura za ndio kwa Chama cha Mapinduzi, kura za ndio kwa Rais Dr. Magufuli, kura za ndio kwangu mimi kijana wenu Abdallah Ulega, na kura za ndio kwa Mheshimiwa Diwani Mwaijibe. Ndugu zangu, chagueni Chama cha Mapinduzi kwa maendeleo yetu. Ndicho chama kilichoenea kuanzia mabalozi wa mashina mpaka kufika taifani. Vyama vingine hivi havina mtandao. Mie leo ninajua ya kwamba wananchi hapa Luzando wana shida ya umeme uenee katika vitongoji vyao na huko mitaani kote. Kweli si kweli? Na mie ninaye mwenzangu wa kuongea naye kuanzia kwa mwenyekiti Ngalawa wa kijiji kwenda mpaka kwa wenye vitu wa vitongoji kina mama Mwanahamisi Mwarabu, na mie kupeleka wizarani kwa waziri wa nishati na mpaka kufika kwa mzee Magufuli. Sasa mkiharibu hapa akachukua mtu mwingine, chaneli hiyo inapatikana kweli? Haipatikani, au sivyo? CCM hoye! Magufuli hoye! Ninyi mnaujua ukweli wangu, ninyi mnaujua ukweli wa Rais Dr. Magufuli. Mimi nimekuja kuwaambieni tuendelee kumchagua Rais Dr. Magufuli. Ni mtu mkweli, mwadilifu, asiye na mfano wake, mchapakazi. Mimi mtoto wenu Ninaona raha na ninajisikia fahari kubwa kufanya kazi chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Amenifunza mengi sana kwa faida yangu na ya taifa langu. Asanteni sana. Magufuli kiboko. Mimi zamani nilikuwa nalala saa 4, naamka saa 11 na nusu au 12 na kasoro. Siku hizi nalala saa 6, saa 10 na nusu niko macho. Nikipata usingizi nasinzia kwenye gari humo humo kwa sababu nina dereva. Ni mwendo wa kazi tu, huna muda wa jambo lingine isipokuwa kazi tu. Huyo ni Magufuli. Hatusemi kama hatulali, tunalala, lakini tunalala huku tunaota kazi. Huyo ndio Magufuli. Huyu Rais Magufuli ni tunu na ni nuru kwa nchi yetu ya Tanzania. Tuseme alhamdulillah. Namna pekee ya kumtunuku na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa Dr. Magufuli ni kumpa kura nyingi sana za ndio. Basi hilo ndo jambo kabisa. Angelikuwa wapi leo mwana Luzando aliyekuwa ananyanyaswa hawezi kuendeleza nyumba yake? Ingelikuwa Magufuli ni mtu wa kuchukua mrungura, angenyanyasika mwana Luzando. Kweli si kweli? Magufuli amekuja Mkuranga, anatoka Masasi, akaamua kusuluhisha mgogoro wa ardhi kule Magodani. Aliposema wananchi warudishiwe ardhi Magodani, mimi nikampenyezea habari baadaye. Mzee, pale wakati unanisaidia lile jambo la Magodani, kuna jambo lingine linaitwa Luzando. Huko nako wananchi wa Mwanambaya, Luzando, Mlamleni, Mipeko wanakaa kama wakimbizi. Akaniambia haiwezekani, full stop. Magufuli hoye! Mungu atupe nini tena? Sisi la kwetu ni moja tu, kumwombea Mwenyezi Mungu awe na afya njema Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Tumwombee Mwenyezi Mungu apate ushindi wa 100% hapa Mkuranga. Full stop. Mnasemaje jamani? Hapa Luzando na hakika haipotei hata kura moja. Watakaompigia Rais Magufuli wanyoshe mikono juu. Watakaompigia Rais Dr. Magufuli wanyoshe mikono juu. Jamani, angalieni kushoto na kulia. Alafu angalia nani kanyosha mkono, nani hajanyosha mkono. Alafu mimi nitasema Magufuli, nyie mnasema mitano tena. Sasa ikiwa kuna mtu hajanyosha mkono, ndio yule alikuwa mchawi wetu anayetaka sisi tuendelee kuwa wakimbizi hapa. Sawa jamani, eh? Haya, sasa ngoja tuone sasa. Kushoto na kulia. Mikono juu. Mikono juu. Magufuli! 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 Mitano tena. Na mie sasa mtumishi wenu. Au sio lile jembe letu, mie mtumishi wenu na yeye ni mtumishi wetu vile vile. Au sivyo jamani? Haya, mikono juu tena. Ulega! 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 Wanasema Ulega mitano tena. Hey, wataweza? Haya. Sasa nimekuleteni Mwaijibe. Mwaijibe njoo. Tunampa na Mwaijibe. Mimi nawaulizeni, tunampa Mwaijibe atumpinyi mnasema? Eh bwana, hata sijamaliza kusema. Ai jamani nyie. Ya. Tunampa Mwaijibe atumpi? Anapata Mwaijibe apati? Ameshinda Mwaijibe hajashinda? Imeisha hiyo.
Umeona bwana? Yaani laini. Unachukua, unaweka wa. Umeona bwana? Magoli ya kisigino hayo eh? Asante sana. Mwayijibe, watu wa Luzando wanataka umeme tujaze humo vitongojini na majumbani humo.
Mbunge aliyoyafanya huyu Ulega alifanya mambo yale yote na kumpita yule kwa mwaka huu mmoja. Mwaka mmoja amefanya kazi za mbunge yule za miaka 5. Ndio maana mnaona mpaka sasa hivi huku kunakuwa na mabadiliko. Lakini kama angekuwa na yeye anakwenda slow slow, saa hizi huku hakujafika lolote. Mwaka wake wa pili akafanya kazi za mbunge wa pili akampita. Maana yake hapo alikuwa akienda anawesha indicator ya kulia, anataka kufanya nini? Ana overtake. Mwaka wa tatu akafanya kazi za yule mbunge wa tatu, na mwaka wa nne kumalizia kwa miaka 10 yake akamvuka. Kwa maana hapo mwaka wa tano akawesha double hazard, indicator zote zile za kwa heri wabunge wa zamani, yeye anakwenda mbele sasa. Huyu kijana niko sahihi eh? Kwa hiyo huu mwaka wa tano amefanya maandalizi ya kuwapita wale, akawaweshea double hazard. Sasa atutekelezee sisi mambo tunayoyataka yaliyobaki baki.
Gumu sana, mimi nataka niwaambie. Ninachowaambia mimi ndio shuhuda, kwa sababu nilishiriki kikamilifu kuhakikisha daraja lile tunalitafuta. Tulipoingia wakati tunakwenda kuangalia bajeti ya halmashauri yetu, Mheshimiwa Mbunge, bajeti ya halmashauri mzima ilikuwa ni milioni 850 na nusu katika idara ya ujenzi. Tulipokuja kufanya tathmini ya daraja la Kifaulongo peke yake lilikuwa lina karibu milioni 400. Kwa hiyo tukitumia bajeti ya halmashauri yetu milioni 800, lazima tukiichota, maana yake tunatumia nusu ya bajeti yote ya halmashauri katika idara ya ujenzi. Mheshimiwa Mbunge alilipokea lile jambo na aliniambia kwa kuanzia namuomba Dr. Hussein Mwinyi daraja la Mbezi ambalo lilikuwa daraja la jeshi lilikaa halina matumizi. Alimwandikia barua yeye na kwenda kuliomba na lilihamishwa lile daraja. Lakini wakati wataalamu wanataka kuja kulifunga Kifaulongo, walipokuja kuona bonde letu waliona daraja lile pale haliwezi kukaa, kwa sababu kwetu sisi sio mto, ni bonde, na yale madaraja huwa yanakaa sehemu yenye makorongo. Kwa hiyo ililazimika zitafutwe fedha haraka na mheshimiwa mbunge. Siku moja usiku ananipigia simu ananiambia tayari pesa tumepata za kutosha na daraja la Kifaulongo linaenda kujengwa ndani ya mwezi huu. Nilimuuliza wapi zimepatikana, akaniambia mtamili wa taifa hili lina mwanamume mmoja tu, ni Daktari John Pombe Joseph Magufuli, na ndiye aliyenigea pesa hizi. Kifaulongo oye! Ndugu zangu, mwenyekiti wetu wa kata amesema Kifaulongo imejengwa lakini imepata ajali. Ajali ya namna ile inaweza ikampata hata mwanadamu. Unaweza ukakaa na ukakua ukiwa salama, lakini ukatembea ikatokea dharura ukagongwa na pikipiki. Daraja letu limepata ajali. Kazi iliyofanyika ni kubwa, inayokwenda kufanya marekebisho sasa hivi ni ndogo. Mimi siamini kama mheshimiwa mbunge anaweza akaacha kazi ile vile vile na akashindwa kwenda kuirekebisha. Kama aliweza sehemu kubwa, hawezi kushinda.
Kuongeza, naomba kura zenu, naomba kura zangu kama Mwaijibe, naomba kura za Abdallah Ulega, naomba kura za John Pombe Magufuli. CCM tupo! Asante sana, sitaki kuchelewesha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.